Kigoma ni aje? Ni baada ya kuchana kalenda na tukio la kibabe kabisa la Kasaco Awards. Kasaco TV hatujapoa kabisa. Na sasa tunamleta kwenu mbuzi la mambuzi, mbuzi la kibembe, Maseba mwenye mji, au unaweza kumwita jiwe la msingi. Si mwingine ni yule yule nembo ya mziki wa nyumbani, yani Nyagoman Bebero.
Nyago man, ambuzi la mambuzi. Nyago man, mbuzi la mambuzi. Ekelembe, ekelembe, nyago man, ekelembe.
Tupo naye katika kuliamsha dude na wapendanao tarehe 14 mwezi wa pili 2025 kwenye ukumbi wa Dodoli Bar D1 au maarufu Kinyumba. Ni kuanzia mida fulani hivi ya jioni hadi baadaye sana au miswaki. Cha kufanya, fuatia kadi yako chap kwa Nyagoman mwenyewe, usije ukapitwa na tukio hili la kibabe kabisa. Bila kusahau kutakuwepo na uzinduzi wa extended playlist au EP siku hiyo hiyo. Hakika sio siku ya kukosa kabisa. Na kama upo single, njoo na ex wako, labda mnaweza mkapasha viporo. Ni siku ya kugonga cheers na zile VIP couple kwenye red carpet pamoja na masuperstar kama wote. Tunasemaje? Tunasemaje? Mwaka huu hakuna visingizio.
Ala, kumbe.
Kasaco TV, we make it happen.
Ani nimesa kila siku funga penati nyumbani vikuuzwa na ishi maisha manati, sina mbele wala nyuma, mawazo kila wakati, msafara wa shida na nuksi vyote huja kwangu, maskini na mikosi vyote vimekuwa kwangu.
Za kurapu mito nimepaki misi sifanyagi utopolo minapanga bila kati wala kubali makao hata kiwa chiza kati maisha ni gani sigoti na risasi gana piga Spiderman na furahisha hata sipopiga vita hip hop natongoza ndani ya hili yangwa na leta natongoza wale ifanyaga nagwa ni bendera chuma pia ni mlingoti chuma na penzi.
Kasaco TV, we make it happen.
Yes, mabibi na mabwana, karibu sana bwana kwa mara nyingine tena. Mimi naitwa Raston 4G. Watoto wa mjini wamezoea kuniita mme wa mtu au saizi naitwa mme wenu. Karibu sana, leo tupo kwenye freestyle session nzuri sana kama unavyojua, na ni vitu tumezoea. Unajua mziki wetu wa mtaani huko lazima watu tuchane, tuimbe, turap na nini vitu kaa hizo. Na leo nimedondosha bana kete mbili hapa kubwa sana kama mnavyoona mbele yangu, au si? Ni mmoja kati ya watu ambao wanakwenda kuifanya siku yako leo kuwa nzuri na hautajutia kabisa kukaa pamoja na sisi. Kikubwa fanya kusubscribe hapo kwa wewe ambaye bado, lakini pia kama umeshafanya hivyo basi share na wana, lakini usikose kutuambia kwenye comments hapo kwamba nani kaua zaidi kwenye ya freestyle session hii ya kwetu hapa. E bana, mambo vipi mazee?
Eh bana, fresh sana ise.
Kwema au sio?
Kwema kabisa. Ya unyama.
Ya, kwa majina wanangu, ndo kwanza tumekutana.
Yes. Kwa jina mi ni Bonge, jina la kisanaa ya mziki.
Mbona bonge?
Bonge. Yeah. Bonge kabisa kutokana na vitu vingi yani.
Ah, yani kwa ndani.
Ya vitu vingi. Kwanza naonekana Bonge mwenyewe tu.
Au sio?
Kweli kabisa.
Ya, umeanza hii michano tokea lini?
Ya, na kipindi kirefu kwenye hii kazi ya michano.
Au sio?
Ya, siwezi nikasema miaka ni hii, lakini miaka kweli imepita, sio michache.
Muda sana.
Muda umepita.
Ya, nini imekuinspire kufanya hip hop?
Ya, kwanza nimejikuta ni mziki ambao mimi naupenda. Naupenda kabisa. Nimejikuta yani siwezi nikasema eti kipi ambacho kimesababisha niweze kufanya hivi, ni vile ninajikuta naipenda.
Yani ilitokea
Yani ninajisikia kabisa hii kitu imo ndani yangu. Ndio maana mimi naifanya kabisa.
au si? Ya, nimsikilize mwanangu hapa, msogezee kwanza mic.
Yes.
Naam.
Ah, inakuaje kaka?
Ah, poa.
Kwa majina?
Ah, mimi naitwa Alex Wizi. Ukitaka kuniita jina lingine ni Aritoto.
Laksi. Au si?
Eh, Aritoto.
Wewe sio bonge.
Hamna, sio Bonge.
Ulianza lini hizi harakati wale?
Da, muda sana kweli. Eh, muda sana.
Muda sana. Na nani alikuinspire kuingia kwenye swala la hip hop?
Eh, kwenye swala la hip hop hakuna mtu aliye inspire me kuingia kwenye hip hop. Sema tu ni kitu ambacho nimejikuta napenda sana.
Au si?
Eh,
Kuna vijana wanafanya gospel siku hizi, kwa nini hujaenda huko?
Amna. Unakuta yani maamuzi ya mtu, yani kipaji. Unaona ukiwa na kipaji.
Yeah. Yes.
So ukitaka kipaji chako kiwe cha kuimba gospel, R&B, ni wewe tu, wewe ndo unaamua.
Yeah.
Sio kusema eti kipaji ni cha kuimba hip hop tu, hamna. Wewe ndo unaamua kipaji ni kipaji, sema tu wewe ndo unaamua niimbe hip hop, niimbe R&B, gospel.
Yeah.
Yeah.
So mimi nikachagua hip hop kwa sababu ndo style ya kiume.
Alafu kwenye muziki mnaonekana kubaguliwa sana. Wenzenu wanawabagua sana nyinyi wana hip hop.
Kutubagua kivipi?
Wanawachukuliaga kwamba nyinyi mna dunia yenu nyingine, kwamba sio wanamuziki kama wao. Hao hii imekaje?
Ndio kabisa. Acha watubague kwa sababu tunatumia kichwa sana.
Okay.
Kuenda kuangalia, sijaelewa lakini hilo swali unamaanisha kwamba kutubagua kivipi kwanza?
Yeah, wanawachukulia kwamba nyinyi mnafanya vitu vingine sio muziki yani.
Yaani wasanii ndio ambao wanatubagua kama wana R&B, wana gospel
Wasanii wanawachukulia hivi. Wana R&B gospel wanaona kwamba nyinyi kama mnazingua sometimes hii.
Ndio ni lazima tuzingue kwa sababu tunafanya kitu ambacho labda kimewashinda kufanya wao.
Okay.
Yes.
Ni hivi Bonge, ni ngoma gani huwezi kuzungumzia nini kwenye uimbaji wako?
Ngoma gani ambayo
Huwezi kuimba yani mapenzi, maisha, vita nini? Wewe huwezi kuimba kuhusu nini?
hapo hamna chochote ambacho siwezi nikaimba.
Yeah. Unapita na kila kitu.
Vyote vyote kabisa.
Yeah, sasa hivi tuna ngoma za mapiano ndo zinaenda sana right now, watu kila sehemu ni piano, piano, piano. Vipi kwa upande wenu kwanza?
Ya piano ni mziki mzuri kweli na umetokewa kupendwa na watu tena sana.
Hauzi.
Ila mimi sijawahi kufanya. Lakini sio kwamba eti sina uwezo wa kufanya.
Yeah.
Naweza nikaufanya kwa sababu sioni maajabu yoyote pale. Ndio.
Yeah, inakuchukua siku ngapi? Au yeah, tuseme siku ngapi kuchora mistari na kuileta tusikie, yani siku ngapi unakaa unachora?
Kuchora ni vibe tu.
Yeah.
Unaweza ukatumia hata lisali moja tu ukawa umemaliza kutokana na vibe ambayo ulionayo. Na wakati mwingine kama una vibe unaweza ukakaa ikawa ngumu hata kumaliza mistari miwili.
Hauzi. Okay.
Yes.
Ngoja nimsikilize mwanangu hapa. Hivi kaka, ngoma yako ambayo ilikuchukua muda mrefu sana kutengeneza ilikuchukua siku ngapi?
Sio siku.
Masaa.
Kama lisaa moja imeshapita.
Okay. Mstari moja hivi tayari umechora kila kitu na producer anakubali.
Imeshapita.
Inabaki tu kukaribia.
Yeah, ugumu uko vipi huko mtaani kwa sisi waimba hip hop?
Waimba hip hop.
Yeah.
Da, wengi wanatuona kama wewe fulani, wanatuona kama wachizi, ila kipaji ndio jinsi kilivyo. Unaona?
Ishakukuta siku moja uko njiani.
Unapandwa na hisia hapo hapo, unaanza kuimba, watu wanakuona yule fara
Chizika yule.
Sa
kachizika.
Yeah.
kuna wanetu huko walitangulia, kuna kina Bando, Lunya, Sodoki, FDQ, yes, Stamina, Aroma.
Yeah.
Yeah. Ni nani tunampa muda mwingi sana kumsikiliza?
Kwangu mimi.
Yeah.
Mimi wote nawasikiliza wote, kwa sababu wale ni waume wanaweza. Ile ndo kazi. Kazi zao ziko vizuri.
Ni nani unapata wakati mgumu sana kumwelewa kati ya marapa ambao wapo sana, yani marapa wa Bongo?
Nachukua wakati mgumu kumuelewa.
Yani kumuelewa, yani unamsikia huyu jamaa hapa alitaka aongee nini hapa kwenye ile alitaka atuambie nini?
Kwangu mimi naweza kusema hakuna mtu. Hakuna mtu.
Yani
Hakuna msanii ambaye anaweza kunichanganya kwenye mambo ya hip hop. Kaimba wimbo afu mimi nisiuelewe, hamna.
Wow. Uko sawa. Nini?
Wapo wengi ila sijawahi kusikia wimbo ambao unaweza kunichanganya mimi.
Okay. Yeah, back in days Young Lunya kuna beat ilimshinda by the way ya Not Like Us ya Kendrick Lamar, aliwekewa kwenye interview akashindwa kwenda nayo.
Naam.
Hiyo huwa inatokea mara ngapi kwenu wana hip hop?
Mara nyingi inaweza kutokea, si unajua tena juae hili halijui lile.
Okay.
Inatokana. Unaweza kukuta uwezo wa kuimba kwenye beat mimi sina, ila mwingine anao. Hii inatokea.
Kwa wewe beat haijawahi kutokea kwamba beat imewekwa sasa hapa naanzaje?
Hajawahi kutokea, hajawahi kutokea kweli. Hajawahi kutokea.
Okay.
Yes, ladies and gentlemen, uwanja uko mpana sana hapa. Nipo na wanangu hapa Bonge na nani tena ulisema?
Alex Wizi Aritoto.
Alex Wize Aratoto. Tupo naye, tupo na wote hapa.
Yes.
Na vipi, nyinyi ni marafiki tokea home au tumekutana tu hivi?
Ya, ni marafiki, ni marafiki.
Okay. Nini kinakukera kwa Bonge mwanangu? Yaani akifanya hicho unaona, ah, mwanangu hapa anazingua.
Kwa Bonge.
Si kaleta vitu vya uongo bana, unajua sina kitu cha kukukera bana.
Da. Kama hata kama vipo mimi siwezi nikasema mbele hapa, unaona? Ni siri yangu, mimi siwezi
Yeah.
Kwanza itakuwa ni siri yetu.
nikasema.
Lakini mimi akiniuliza mimi, mbona mimi nasema?
Yeah, anakuzingua wapi mwanangu?
Hizi kofia nazozivaa mimi sizipendi bana.
Mbona unavaa hizo anazipenda?
Sasa hii hapa yeye hajasema kwamba haipendi, lakini mimi nishasema kwamba hii hapa ndo sipendi.
Kama naipenda ni uamuzi wangu kuipenda hii. Kwa kama za kijanja
Piga hizi hapa za kijanja hizi hapa. Si unaona?
Hivi ishawahi kutokea labda umeleta idea ya ngoma, umeikubali kinyama, alafu mwenzako akaiponda akasema, ah, hii, no, hii mwanangu hapa hapana, umezingua.
hizi ndo zinakukera.
Kwangu mimi hapana, siwezi nikasema kwamba eti aiponde mwanzo mpaka mwisho, eti aseme hapa eti labda eti uliboronga yani mwanzo mwisho.
Yeah.
Hapana, asema tu makosa lazima yatakuwemo, anaweza kakosoa.
Okay.
Akaniongezea nini idea.
Yeah.
Akasema ongeza hiki na hiki na hiki ili kitu iwe unyama zaidi. Lakini kusema kwamba mwanzo mwisho eti ngoma hamna, haijawahi kutokea. Sasa nitakuwa ni mwandishi gani jamani?
Kwamba ngoma nzima imeshindwa kupitishwa na mwenzako.
Hapana hiyo.
Au ushawahi kumwambia Aratoto hivi kwamba okay mwanangu, kwenye hii ngoma yako ongezea hiki, akakubali, lakini ngoma imetoka ila idea uliyompa hajaiweka.
Hapana, haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea.
Ya, kazi ngapi zipo hewani right now?
Kwangu mimi kwa sasa hivi zimeshakuwa kazi tatu.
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 Ya tatu. Mwanangu, kazi ngapi?
Kazi mbili tu.
Mbili tu. Audio na video au audio tu?
Video hamna, bado ziko in way.
Okay, zinakuja.
Ziko njiani. Zinakuja.
Yeah, uko digital platforms, Insta, Facebook, YouTube, tunapatikanaje kwa mtu ambaye anataka maybe labda afanye na wewe, anaanzia wapi kukutafuta?
Ya, mimi kwa mitandao ambayo naitumia, Instagram nipo, natumia jina la Mudi Bonge.
Okay.
Ya, Facebook nipo, natumia jina la P Black.
Okay.
YouTube ni Mudi Bonge.
Mudi Bonge.
Ya, ukifika pale utaziona kazi zangu, nina zote ni video na audio pia.
Yeah.
Yes.
Mapokezi yanakuwaje sasa pale unapo release ngoma, umeachia kitu hewani, unasanua wana, mwanangu nishaweka kitu, wanalipokeaje?
Ya, kwa wana lazima wapokee vizuri, japokuwa sio wote ambao wanaweza kufurahishwa na kazi ambayo unaoifanya.
Okay. Sawa.
Ndio.
Yeah, yupo mtu mmoja kwenye kazi ambaye hawezi kukubali kazi yako hata ufanyeje. Huyo mtu yupo kwenye maisha yako.
Ndo wapo wengi sasa.
Yaani
Yaani kwanza tu hata kama ukiandika A, ile A tu umeandika hata hajajua unataka kumalizia nini, kasha sema hapo umeboronga. Umeona wale masera sasa wa kitaani, wale wapinzani, eti hata ukifanyaje mzee wewe ukafikia fulani fulani. Sasa unashangaa fulani yeye mwenyewe katoka wapi?
Yeah.
Yes.
Mpo kundi au kila mtu yupo kivyake?
Kwa hilo hapo siwezi nikasema kwamba tupo kundi. Wakati unasikia mimi nishakuwa na kazi ambazo ziko out, msera bado.
Ya, si mnaweza kuwa mpo afu kila mtu anafanya kwanza afu mnakuja kukutana kwenye kundi pia mnafanya kazi za kundi.
Labda Mungu akibariki itakuja kutokea mbele, lakini kwa sasa hivi hapana.
Yes. Plani zetu sasa miaka miwili ijayo, miaka mitatu, tunajiona wapi kama rappers ambao tumeamua kufanya kuiga wanaume kama kina wenzetu huko?
Kwa miaka miwili au mitatu.
Yeah.
Hiyo hapo ni mipango ya Mungu. Sema nini, si tuna focus tu.
Auzi.
Tunapambana, tunaangalia, tunatumia uwezo wetu ambao tulionao.
Yeah.
Lakini kwa matumaini yetu tunaona kwamba mbele sio pabaya.
Yes. Kabla tujaingia kwenye freestyle session ya kwetu, swali moja kwa mmoja mmoja, swali moja la mwisho.
Yeah.
Ukipewa fursa ya kufanya collab na msanii yeyote wa hip hop Tanzania, unamwanzia nani? Unaanza kwa nani?
Mimi hapa mimi naweza nikapita tena Angilunya pale.
Mbuzi.
Yeah.
Auzi.
Mwanetu.
Anaitwa Mbuzi, yes.
Mbuzi.
Hamna vya mbuzi. Sema tu naweza nikapita naye kama nikipata hiyo bahati ya kufanya kazi naye.
Okay.
Yes.
Mi naweza kufanya collab na hiyo bahati kiwepo nikiipata.
Yeah. Yeah.
Stamina.
Shorobwenzi. Asi.
Stamina.
Kwa lugha nyepesi hiyo ndo role model wako, au si? Okay. Jambo jema.
Yule mwamba.
Wote wamba, unadhani kuna wachumba mle?
I see.
Ila kuna wengine wanaonekana. Wanaonekana kama wachumba ila japo sio haionekani sana.
Sasa sio kweli, wote wamba tu. Kila wamba una wamba wake, yani kila mtu ana jinsi ambavyo yeye kajazia kivyake. Unajua kichwa changu hakiwezi kama kikawa kama cha huyu.
Yeah. Packages zinatofautiana, kuna packages zimejaa namna hii, au si?
Zinatofautiana Ko ukisema kwamba sio kuna wengine ambao sio wamba, ndo kama vile unaona wapo wanaume ambao wameoa ambao tunaita wanaume.
Yeah.
Kwa wote tunaweza tukasema wana vichwa vimoja, lakini wote ni wanaume.
Ni wanaume, au si?
Yes.
Yes bana, ladies and gentlemen, tumefika ule muda wetu mzuri kabisa, tuende kwenye freestyle session ya kwetu, na utaratibu uko hivi: tunaanza na beats moja ambayo kila mmoja atachana dakika moja moja, au sio? Na tutahamia kwenye beat ya pili, tutaenda mpaka kwenye beat ya tatu, then tutakuja tufunge, alafu kwenye comment section utatuambia kabisa kwamba nani kakukosha vizuri, tujuze kwenye comment. Tuko na Bonge, lakini tupo na Aratoto, au sio?
Alatoto.
Yes.
Karibuni sana. Tuanze na nani?
Piga biti tu tuende. Je. Ongeza kasauti kidogo. Je. Mutiponge maniga. Yeah. Mendo kingi. Mendo kingi. Mendo kingi wa nyumbani, mendo kingi. Mendo kingi wa vitani, mendo kingi. Mendo kingi, mendo kingi, mendo kingi. Mendo kingi wa mistari kikweli, mendo halali. Hizi biti za kurapu mendo nimebaki misi, sifanyagi utopolo. Mimi napanga vina kati, wanakubali matolo. Atakiwa nchi za kati, mashini gani sikao kiu. Na risasi ndana vita, Spiderman nafurahisha hata sipopiga gita. Vipofu natongoza ndani ya hili jangwa, na deta natongoza wanaojifanyaga nagwa. Ni bendera chuma pia ni mlingoti chuma, na flow zimetukuzwa zinosha kwa damu ya Yesu. Ni nyingi sana pima kilo bwana, sio nusu bo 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 bonge ya. Leo nimefika wapi? Nipo Kasaco TV, nakwambia sio gomvi, ni halali. Nimekuja kutoa hii yangu misumari, afu ninataka niweze kurusha mishali. Hey bro, kama unanicheki vizuri na bidi twende kwenye biti vizuri, ninaenda kama bonge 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 yeah, ha.
Oh yes, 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 yes. Dakika zimekata, dakika moja imekamilika. Aya, shout out kwako Bonge, shout out mingi sana mabro.
Bonge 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 bonge.
Umetisha, umeua. Yes. Ladies and gentlemen, ni muda wa kumsikiliza, ni muda wa kumsikiliza Aratoto.
Yo.
Welcome bro, twende kazi.
Yeah. Aratoto. Energy. Yeah. Yo. Sadaka na zaka. Sadaka na zaka ni sani simple kutoka kila kazi natumika nipate kufanikiwa. Ninapambana sana ili niweze sogea ushindi, ninauona pale nashindwa kusogea. Nikipatacho hakidumu, tamzilo kinapotea. Neno kutafuta hela nadhani nimekosea. Usiku mchana fisfumane nakimbia, imekuwa kakusaka mzizaji usipojua. Yani ninalela, yani ninatafuta, hafu wewe unakaa lele mama, wewe kijana pambana, usikae lele mama, maisha yako kwa sasa huwezi kuwa na maana. Walisema nuzito anazoleka kanjegele ina hidi they are beautiful na wona kangedel turuzani ndo mabig boss wana fedha kichele kwao ndo hawana piso manati ndo iko mbele kulinganisha nao ni vita mwewe na kuku spika zipo kwangu ila mziki uko huku.
Woo! Yes, yes, dakika moja mwanangu imekata right now.
Yeah.
Dakika moja imekata.
Yeah.
Shout out mingi sana kwako Aratoto, shout out mingi sana mwanangu.
Yeah.
Yes.
Yeah. Beat namba 2, dakika 2, au si?
Haina noma. Yes.
Beat namba 2, Dakika 2.
Yo,
Naitwa Raston Foji, niite mme wenu, na tupo ndani ya freestyle session.
yo.
Karibu sana bana. Beat namba 2 hii hapa. You. Bwana ule msimu wa maokoto, msimu wa pesa, msimu wa tax return ndo huu hapa sasa. Maokoto nje nje. Lakini je, unajua ni wapi pa kwenda kuchukulia maokoto yako? Watakuja wengi, watajigamba wengi, lakini sehemu pekee na salama zaidi kufanyiwa tax return ni KTS au Kashindi Tax Service. Kupitia KTS utapata huduma kwa haraka na uaminifu zaidi, ukiwa na wahudumu wenye uzoefu wa hali ya juu katika hizi kazi. Ofisi ziko wazi siku zote kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, mida ile ile saa 2 asubuhi mpaka saa 10 kamili jioni. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi hapa. Anza na alama ya kujumlisha 1 317 519 5285, au unaweza kutembelea website yetu ya www.kashinditaxservicellc.com, au unaweza kufika zilizopo ofisi zetu za KTS 5150 East Stop 11 Road Unit 9, Indianapolis, Indiana 46237 USA. Ogopa matapeli, KTS ni moja tu. Dakika ni 2. Welcome.
Laxi Wizi, sikiza hizi michano, ninafanya maangamizi paka wanasema agano. Sikiza michano paka mimi sitaki kufungua gachano bro. Kutangulia so kufika na kufi kujua nisiyo kupata. Sema brazo unaweza kuibuka ila kupata kwako iwe matata. Tena kama unajiona umevuka bado kazi ipo kwa braza no map. Bado unanuka maziwa ya mama, unataka kujiona wa kwanza isata. Kuloga sumu maziwa akili nyingi kweli wewe jiusha zipata. Levu kama Goliati, akili fupi kama vile Zakayo, alafu na kuzidi mafuti. Basi jaribu Golandi votayo alati mindo. Jeshi la mtu mmoja na kuja bidenja upesi ziwagi na hoja na chinja. Wanajifanya mabingwa na vunja revenge mpaka wanakunya maninja. Sumu zangu hazifai kuchanja. Unaweza kujiona wa kwanza, kumbe ndio ifuatayo wa mwisho. Wanajikuta mashujaa na kunja mbele yangu hauwezi kuwa tisho. Mkate mbele ya chai sio mgumu, kubisha haifai, punguza ndumu. Walileta malapo wanao wakubali, nikawangia ndani ya ghetto ndio wanavyotaka nikawapatia bro. Hiyo siku walitoka na damu, so unajua mimi frame bro, mimi na rap utazani cheese, utazani ni cheese. Yani ninapopita wanajulikana kwa jina la Wizi, jina la Wizi. Mi ndo tisho, mi ndo bisho, niko special, yani niko gado, niko ka fiti komando bro, niko lambo vitani ninafyeka, wakiniona wanateseka, maana majabu ninayofanya bro, ninafanya maarifa, nina sauti ndogo wakisikia, ila nachojua mimi na sauti kama bufa bro, mi ndo rapa mwenye sifa, si unajua mimi akina Tifa, siwezi shindana nao. Walitaka eti mimi nifuate nyao, ila bro siwezi kupiga miao. Nina nata na beat hapa nilipo, najua mimi nimeketi na nata na beat na nata na huu mziki. Mziki naweza kusema ni kama maji na meri, mziki naweza kusema ni kama treni na reli, mziki naweza kusema ni kama mimi pia na kivuli.
Yes, dakika 2, dakika 2, dakika 2,
Mziki, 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 mziki.
dakika 2 zimekamilika. Tumsikilize Bonge pia. Ladies and gentlemen, naitwa Raston Foji, karibu sana. Ni freestyle session na niko na wanangu hapa tunaopiga mwingi wa kutosha. Wewe ambao hujasubscribe, fanya hivyo, endelea kushare na wana, usikose vitu vitamu kama hivi. Na msikiliza kwa mara nyingine Bonge Mudi Bonge, karibu sana. Dakika ni 2 mwanetu,
Bonga. Repeat again, put bonga manega. Ha.
au sio? Let's go.
Bonge. Yeah. Nk'urubuto rwa pami jende gisige nasigaye kugira myore ibishitsi rap sindayihemukira murabizi nayibereye umwami jewe ntaye ukuntu twumvikana nuvuga n'umuheto hamwe n'umwami iyi ni sabuni niyo gesha simaka amazi canke uruwavu umva ukuntu ndabafata nk'abacabiranye ushatse unyite sarukwavu umudiho n'uwaje maniga reka kwinjirira je no kuniga mfise paci itavugwa erega imisitari yanje y'ama il online ninagisi ni ntabwo bivanye tofauti na hao marapa jirani jenda baba za jenda kangaza bita ndi Kanye nivyo binani ha bonge manhem bonge madream bonge hiyo kitu nitaka kuwa, ila Mungu ndo kaipangua, kanipa bonge wa kichwani, wanaoamini sema amen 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 ya mbegu ni bonge, bonge ni mboge na rapu ni shuta na shuta ni bonge ni document na kitabu ni babu wa rapu na bana marapa no bana mapafu hii natoa chakavu ni kavu na chana marapa pumbavu piga majido natoa miguno vavisigino vinanuka po na huku kwetu tunazisaka do napiga mavesi natoa makesi sipendi papa rasi mimi ndo yule msera nina chana hadi midikasi my bro sikiza mimi ndo yule ambaye nina saundi kama ya buffalo kama vipi tutoleo kudadadake kuba babake yule msera mbaye ni mwake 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 biti kizungu biti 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 kizungu biti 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 kizungu ha, biti kizungu biti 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 kizungu biti kizungu biti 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 kizungu ripita biti kizungu biti kizungu yeah biti kizungu biti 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 kizungu bonge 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 manhem bonge manhem yes
Woo! Biti kizungu, biti kizungu, biti kizungu, biti kizungu, biti kizungu. Yes, bye. Ndo tunaenda namna hiyo. Naitwa Raston 4G. Karibu tena kwenye biti ya tatu. Baada ya kusikiliza biti mbili, tunakwenda kusikiliza biti ya tatu, lakini unaweza ukaniambia kwenye comment section, lakini usisahau kutufollow kwenye mitandao ya kijamii. Fuatilia pale, tunaitwa Kasaco KTS, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok mpaka YouTube. Nenda pale, bonyeza follow, bonyeza, tutakutana kule, alafu tutaendelea kupiga mwingi. Karibu sana kwenye biti ya tatu. Biti ya tatu. Biti ya tatu. Yes, karibu sana.
ja ja Mudi bonge ha yeah.
Tunaanza na Bonge. By the way, Mudi Bonge, wait Bonge, subiri ni seti muda wangu hapa fresh. Ni seti muda wangu hapa vizuri. Yes, let's go. Woo!
Ja, Mudi Bonge, zile beat ambazo baba mimi ninapenda ndo zile ambazo naziona kama kenda kama vipi josikie hii michano ni yule msera ambaye ninadunga kashindano, nipo hapa niko ninapiga rapa, nipo na msera Alaxi Wizi, tumekuja kutoa huu uchizi, afu kumbuka mimi ndo jinyamizi. Hey bro, ninatumia hili bezi kwa kuchana michano ambayo inasikika, zile beat ambazo mimi nazozipenda ndo hizo ambazo zinakuja kuwa palenda. Hey, hii naipiga denda kwa sababu naipenda kama yule mtoto. Hey bro, yule ambaye ninatoa moto. Hey bro, yule ambaye natoa mkongoto. Hizi beat baba, zile za kibaba, zile bada za kibongo, zile ambazo natumiaga ubongo. Nakwambia hapa kama huna nyundo hutotoboa. Nakwambia ndo yule msera masiara, lakini nikifika nina upara, nicheki baba, ninaosha jinsi ambavyo mimi ninakaba kwenye biti, siwezi nikamaliza kwa sasa hivi. Yule ambaye nimekuja na vairasi. Hey bro, ninatoa mavesi popote pale, ninatoa mitikasi. Hey bro, mimi natumia hii akili kwa sababu najua kwangu ndiyo dili. Nisikilize kweli kiukweli, menduye lapo mbali narushaga mshali. Hey, sina flow za kisenge, ndo yule msera, ebu nite mimi ndo bonge. Hey bro, ninagawa vidonge, mimi ni dokta kwa sababu waga nina vio. Hii beat ni tamu naisikia inapanda kutoka kwa miguu ya hii beat kwenye unyayo nausikia hadi kupanda kwenye heri. Hey bro, hey bro, hey bro, hey bro. Kasaco TV naipenda noma kwa sababu leo wamesema nije kuchana. Hey brother, nipe sharap kwa sababu wewe unaikubali michano. Ninataka nitoe mavesi ya ukweli mpaka nyote mseme mimi ndo hatari. Mavesi yangu ni kama sukari, afu yanalamba kaza. Hey bro, kudadadake kubabake yo.
Dakika mbili, dakika mbili zimetimia.
Ha.
Alax Wizi, Toto, welcome.
Energy, energy. Ari Toto. Yo.
Yes, dakika mbili za kwako hizo hapo tumekukabidhi.
Yeah. Yo, yo.
Maombi naomba ila majibu sipati, na vifungo nimefunga niko mbali kimafuti. Kama nyimbo naimba mpaka imeokoka sauti, migodini nimechimba kote sikuwa na bahati. Tembele nyama yange kaluni pesa na suti vya thamani nimesaka kila siku funga penati. Nyumbani vikuuzwa na ishi maisha manati, sina mbele wala nyuma, mawazo kila wakati. Msafara wa shida na nuksi vyote huja kwangu, maskini na mikosi vyote vimekuwa kwangu. Sometimes nina wivu munapokula mitori, huku nashinda njaa, mesa nashinda magoli. Nilowaomba mkate wote wamenipa mawe, nilowaomba lift wote wanitowe. Binadamu ninaweza sema ni wanyama, maana binadamu naona wamekwama. Kuna wakati unataka kusimama, halafu wao wanakuja wanakurudishaga nyuma. Binadamu, binadamu, binadamu wa sasa ni wanyama, sema binadamu, binadamu, binadamu wa sasa ni wanyama. Binadamu, binadamu, binadamu sasa ni wanyama. Asofunzwa na mama hufunzwa na ulimwengu. Ukijifanya mwema dunia nakupa machungu. Usisahau lawama kila muda ni majungu. Binadamu ni wanyama wamemusahau Mungu. Mkubwa we mdogo, yani wote ni kiburi. Usimwamini ndugu ndani ya kuchimba kaburi. Ukiwa mzima hawatoage msaada, ila ukishakufa watu wajeneza na sanda. Upendo wa binadamu uko kwa alicho nacho, akishaga dunia na baki kuwa mzigo. Mufa na zalaulika ndo tunavyoonana macho, makubwa anayofanya akifa na kwa madogo. Rafiki wa tajiri kuhesabu maokoto, ula maskini siku zote ni kulima. Unaweza kufa na njaa ukiwa hauna chakula, ila nyumbani kwako tazani duka la vyakula. Maskini ukijifaka tajiri hufaidika. Shukrani ya binadamu imekuwa kumanyoko, hakuna kulilaskibe wanarizika. Anayekunyonya damu sishangae mzazi wako. Kweli nimeamini mjinga urisi upumbavu, naweza lala na danga na ukafanya kavu kavu. Hiyo dunia ya kiri ni dunia ya nguvu. Wema umepotea, kilichotoka ni uovu. Njia za uokovu zimekuwa za upotevu. Hii ndo dunia ya sasa, hata mjinga ni mwelevu.
Dakika 2 zimetamatika, 2
Wameniita Kasaco TV nikafanya maangamizi. Yo, niko Lil Wizi, sema Alaxi, sema Ali Toto.
Alex Wizi, dakika 2 zimetamatika.
Mtoto hajawahi kuwa na changamoto. Yeah.
Welcome. Ewana. Tumeenjoy vya kutosha bana kwenye beat namba 3 namna hiyo. Beat namba 3 limetuwakilisha vya kutosha kabisa bana. I hope umeenjoy vya kutosha sana. Twende taratibu kwenye segment ya mwisho kabisa. Kazi zetu wamefanya kweli, right? Kikubwa ni wewe ambaye una nia kutusupport. Hebu fanya chochote basi vijana waendelee kusogea mbele zaidi, au si? Yeah.
Kweli.
Aratoto, umejifunza nini kwenye michano ya Mr. Bonge? Yaani kuna kitu umekiona?
Nimejifunza vingi.
Yes, kitu kimoja tu, yani kimoja tu.
Nimejifunza vingi.
Yeah, kimoja tu.
Kwanza nilichojifunza
Yes.
kujiamini.
Au si?
Kujiamini ndo kitu muhimu.
Yeah.
Hicho ndo kitu cha kwanza, kujiamini kwenye hip hop, kwenye muziki wako ama kwa kile kitu ambacho wewe unataka kufanya, kitu chochote kile, kujiamini ndo kitu cha kwanza.
Yeah. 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 Okay. Au si?
Pili, kutokuwa na uoga.
Yeah. Kumchana mtu yeyote unayemuona, au si?
Hamna, sio hivyo. Sio hivyo. Labda naweza kutokea.
Wala hii ni segment ya michano, tutakuwa na nusu dakika. Tunachanana hapa. Unamcheki mwenzako, unampasulia yai usoni, au sio? Ni nusu dakika tu. Tutachomoa biti kati ya hizi tatu ambazo tumeenda nazo hapa, tutachagua ya kwanza, ya pili au ya tatu. Sieti.
Fresh tu.
Yeah. Bonge atamchana Aratoto na Aratoto atamchana Bonge ndani ya nusu dakika, sekunde 30 tu. Tusitumie nguvu nyingi. Nafikiri inaeleweka hii. Sieti.
Baza hiyo kweli.
Au
Mimi ningependa isiwe hiyo, isiwe hivyo.
iwe vipi?
Ningependa isiwe hivyo.
Wewe ungependa iwe vipi?
Yaani kweli tumefanya.
Yeah.
Mudi Bonge ameua sana. Kwa hiyo nisingependa anizalishe mbele ya kamera, hamna.
Hamna mambo ya kuzalishana.
Kweli.
Au tufanye umsifu, au si? Yaani tumia hip hop kumsifu mwenzako. You know, tumetoka mbali kwa mguu, tumekuja mpaka area hizi hapa, tumefanya, tumesweat.
Yeah.
Hebu mpongeze mwenzako kwa hip hop dakika moja, au pia hazitoshi. Beat namba 3 ndo imepitishwa na halmashauri iliyopo hapa mbele ya halmashauri ya Freestyle Session, imekubaliana kwa sauti moja kwamba beat namba 3 ndo inaenda kutufungia segment yetu ya mwisho. Na tunaanza na Aratoto kwa Mudi Bonge.
Au sio? Dakika moja tu.
Yeah. Lax Wizzy. Woo. Yo, nachotaka kusema naomba mweze nielewa, maana hapa nimefika mbali nilipotoka. Mudi Bonge mbali alipontoa, nikiwadisia mwenyewe mutaelewa. Ilikuwa siku moja nilikuwa nina rapa, ila nilikuwa sijiamini. Nikamwona huyu bonge rapa, ili hiyo siku ametoa mbali. Nikatamani kupiga mistari, yani mistari mikali. Hiyo kipindi tulikuwa tuna rapa, madogi dogi tuliwaweka pembeni. Si unajua hiyo siku tulikuwa gado, yani vitani tulikuwa kama komando. Hiyo siku Mudi Bonge amenijuza vingi, mpaka sasa niko fiti, niko fiti. Huu uwezo wote najua nilipotoa, yani nimepewa na baba, ila na huyu bonga alichangia. Si unajua hiyo siku mtu naye nisikia, hiyo siku tumefanya maangamizi, alikuwa Mudi Bonge pamoja Lax Wizzy. Hiyo siku ndugu yangu kulichimbika, wanatuchukia na imana uliteseka.
Yes bana, dakika moja, dakika moja.
Hiyo siku tulikuwa tunateka, hiyo siku haki ya nane si tulishinda.
Dakika moja imeenea.
Imeenea.
Ya, yes. Karibu sana Mudi Bonge.
Ja, Mudi Bonge maniga.
Welcome.
Ja, ebana we, bila kwenda mbali mi naanza. Unakumbuka tulisha kwenda Mwanza. Afu bro, kabla sijaenda mbali nilisahau kukwambia jinsi ulivyotisha hapo baba, ulivyotupia hapo. Nakwambia kwanza umeniweza, nipe gwara kwanza kuonesha kwamba kuna noma, kwa sababu hapa nataka kukupa hizi mbazo kwako na kufaa. Hey bro, nakumbuka mambo yote kule Mwanza baba, nakumbuka tulichofanya mimi na wewe kilikuwa cha maana, maana kule bana tulikuwa tukipasha mazoezi kila time bila hata uchizi, watu wakituchukuliza sisi macrazy, kumbe huko akili baba zimejaa kinoma. Je, na kukumbuka wewe ndo mwana ambaye niliyempata mara ya kwanza, wengine wote walikuwa wamenikwepa, ila wewe tulikaa wote kwa pamoja, tukawa tunafanya mambo ya kujikongoja kudadake, ila ndo hivyo inabidi niseme, kwa sababu mimi na wewe tumetoka mbali, siwezi nika
Yes, dakika moja, dakika moja, dakika moja imetamatika.
yeah.
Ladies and gentlemen, ilikuwa happy sana kuwa kwenye freestyle session kama hivi yani. Ushaona mwanangu. Na labda tuhitimishe kwa kusema kitu kimoja. Mudi Bonge, unaweza ukatuambia neno lolote kwa mashabiki zako? Mashabiki zako watarajie nini? Mwaka ndo bado mbichi kabisa.
Yes.
Hata siku 15 hatujamaliza, mwaka ndo bado mbichi. Una matarajio gani na nini na nini kwa mwaka huu ili tuweze kufika mbali zaidi?
Kwanza nitasema kama wafuasi wangu wasinichoke, mashabiki zangu ndo namaanisha, kutokana na kiuchumi, kwa sababu bado tunajitafuta, hali inakuwa inatubana.
Yeah. Yes. Au si?
Tungekuwa tunafanya kazi kila siku, kwa sababu kazi zimejaa ni nyingi, lakini kutokana na uwezo unakuta tumekaa kimya kidogo. Ningetamani huu mwaka huu mwezi huu niwe nina kazi ambayo nimewauploadia kazi mpya, lakini niweke tumaini kama itakuwa sio huu mwezi, labda mwezi ujao mwanzoni nitakuwa nimefanya nini, nimewaletea kitu kipya. Kipo ndo bado labda tunakirekebisha, tunakiandalia mazingira. Kwa mkae mkao wa kula kwa muda huu, je, tusubiri kwa hamu na msituchoke.
Yes.
Tupo tunapambana kwa ajili yenu na kwa ajili yetu. Kwa support zenu zinahitajika sana. Kama kuna mtu ambaye labda hajafuatilia kazi zangu, ningeomba arukie basi pale YouTube aweze kufanya vitu kama vile subscribe and like, kushare pia.
Afu endelee kushare na wana.
Yes, hata misaada mikubwa mingi kwa matajiri ambao wanaona kwamba kipaji kipo, tunaomba waweze kutusaidia, kwa sababu hapa bana hatuna hata management. Kwangu mimi nakuwa naona kwamba hali ni ngumu sana. Ndio, najiombea support pia kwa mtu ambaye
Kolabo vipi mwaka huu? Hamna kolabo yoyote umeandaa labda?
collabo.
Yeah.
Sijaandaa collabo kwa sababu
Au si? EP? Album? EP?
Hapana.
Bado.
Bado. Uwezo, yes.
Yeah.
Uwezo ndo mdogo.
Okay. Yeah, Anatoto, tukusikie upande wako, neno lako lolote kwa mashabiki zako, pia mafanzi wa Kasaco popote pale wanapoendelea kufollow.
Kifupi naweza kusema kuongea sana sio kumaliza.
Yeah. Au si?
Na kukimbia sana sio kumaliza dunia.
Okay.
Mudi Bonge kamaliza yote, kasema support iwepo. Mashabiki zetu tunawakubali.
Au si?
Ingieni mtandaoni mkafanye vitu, mkafanye unyama. Sisi tupo kwa ajili yenu, burudani ipo.
Bana, hip hop is life. Hip hop for life. Sawa, sisi wanaume hii ndo aina ya mziki ambao tunatakiwa kuwa nao, na wakati mwingine tutakuwa na watu wengine, lakini pia ikihitajika tutarudi tena na kina Mudi na Aratoto wakati mwingine kwenye mambo mengine zaidi, au sio? Mimi naitwa Raston 4G, watoto wa mjini wananiita mme wenu. Nyuma ya kamera kasimama mwanangu wa faida sana John Robert, salute mingi sana, umeupiga mwingi sana, au sio? Yeah, ni moja kati ya vijana ambao wanafanya mimi niendelee kutamba hapa mbele ya kamera, mbele yako. Yes, hii ilikuwa ni freestyle session. Tutakuwa na masession mengine kibao huko, marapa ni wengi, tutaendelea kuwaleta kadri muda utakavyozidi kutuelekeza. Nikutakie kila la heri na heri ya mwaka mpya. Ila usisahau tarehe 14 mwezi wa pili, Valentine Day, tunashuka na Nyagoman pale Dodoli Bar kuanzia mida fulani ya jioni mpaka baadaye sana. Wewe ambaye una mpenzi njoo, upo single njoo na ex wako, twende tukiamshe pale, au si? Bye bye mwanangu, tukutane next time.
Kigoma ni aje? Ni baada ya kuchana kalenda na tukio la kibabe kabisa la Kasako Awards. Kasako TV hatujapoa kabisa. Na sasa tunamleta kwenu mbuzi la mambuzi, mbuzi la kibembe, Maseba mwenye mji, au unaweza kumuita jiwe la msingi. Si mwingine ni yule yule nembo ya mziki wa nyumbani, yani Nyagoman Bebero.
Nyagoman, mbuzi la mambuzi. Nyagoman, mbuzi la mambuzi.
Tupo naye katika kuliamsha dude na wapenda nao tarehe 14 mwezi wa pili 2025 kwenye ukumbi wa Dodoli Bar D1 au maarufu Kinyumba. Ni kuanzia mida fulani hivi ya jioni hadi baadaye sana au miswaki. Cha kufanya, fuatia kadi yako chap kwa Nyagoman mwenyewe, usije ukapitwa na tukio hili la kibabe kabisa. Bila kusahau kutakuwepo na uzinduzi wa extended playlist au EP siku hiyo hiyo. Hakika sio siku ya kukosa kabisa. Na kama upo single, njoo na ex wako, labda mnaweza mkapasha viporo. Ni siku ya kugonga cheers na zile VIP couple kwenye red carpet pamoja na masuperstar kama wote. Tunasemaje? Tunasemaje? Mwaka huu hakuna visingizio.
Ala, kumbe.
Bwana ule msimu wa maokoto, msimu wa pesa, msimu wa tax return ndo huu hapa sasa. Maokoto nje nje. Lakini je, unajua ni wapi pa kwenda kuchukulia maokoto yako? Watakuja wengi, watajigamba wengi, lakini sehemu pekee na salama zaidi kufanyiwa tax return ni KTS au Kashindi Tax Service. Kupitia KTS utapata huduma kwa haraka na uaminifu zaidi, ukiwa na wahudumu wenye uzoefu wa hali ya juu katika hizi kazi. Ofisi ziko wazi siku zote kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, mida ile ile saa 2 asubuhi mpaka saa 10 kamili jioni. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi hapa. Anza na alama ya kujumlisha 1 317 519 5285, au unaweza kutembelea website yetu ya www.kashinditaxservicellc.com, au unaweza kufika zilizopo ofisi zetu za KTS 5150 East Stop 11 Road Unit 9, Indianapolis, Indiana 46237 USA. Ogopa matapeli, KTS ni moja tu.